Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Unapoenda uliambia bwana, mimi naibuka mwanangu.
Nimwambia mwanangu mimi niko njiani, nimpigie simu niko njiani nakuja.
Niko nje.
Kwa sababu mtu ukisha mpanga achelewe kugeuka.
Ah, akazima la simu. Anaweza kuambia nimeenda zangu Charambe huko. Kumbe niko pale pale. Kakusanya kusanya vitu.
Akakusanya vitu. Nashangaa amefungua kile kigodoro kama cha shule vile vidogo vile. Akakipiga chini chwa. Akaniambia mwanangu tunaangusha hapa. Mwili ulishtuka sana.
Yaani uamini.
Siamini ninachokiona. Nililala siku ile kwa siku ya kwanza, afu yule jamaa alikuwa amefuga paka. Yule paka kuna time ile ukilala anakuja kutembelea hivi. Paka.
Mwili haukuamini unachokiona pale.
Sikuamini. Sikuamini.
Na nataka nijifunze kitu hapa.
Ndio.
Kichwani ulifikiria nini? Uliwaza nini? Ukasema is better nirudi Tunduma. Ulilaumu sana da, ulilaumu sana maisha. Nini kilikuja kichwani?
Nilipata tu ni maumivu, lakini mawazo ya kurudi nyumbani hayakuwepo.
Ngumu.
Hayakuwepo kabisa. Mimi nimwambia tu kwa sababu mimi nilikuwa na hela kidogo, nimwambia mwanangu fanya juu chini tupate geto. Na huwezi amini Mungu alivyoajabu, yani kama alikuwa anasikia maombi yangu. Kuna jamaa yake ambaye alikuwa anakaa pembeni, wale jamaa alikuwa anadili na Minala. Kesho yake akawa amepata safari na hana mtu wa kumwacha mle kule chumba chake.
Kwa magetoni.
Kwa alichokuja kufanya, alikuja kumuomba yule yule, akamwambia bana, naomba wewe unalala hapa.
Bwana mwanangu wewe.
Kwa hiyo tukawa tumepata chumba sasa cha kulala.
Bwana. Ghafla bin vui.
Kesho maana mimi nilikuwa najilaumu, afu usiku ile pale nikawa nasema Mungu maisha gani?
Kesho yake hiyo. Utakuwa ulipiga dua kidogo, utakuwa ulipiga dua kidogo Mungu akasikia.
Maisha gani sasa yanaishi?
Nimetoka kule na kuja kulala humu. Tukahamia nyumba ya pili.
Tukahamia nyumba ya pili karibu tu pale pale. Yule mshikaji alisafiri takriban kama wiki mbili. Hizo wiki mbili nikamwambia mshikaji bana, fanya juu chini tupate chumba. Na yule mshikaji light kama ningekuwa, yani light kama mimi nisingeenda mjini.
Ah, singepataga chumba.
Mpaka leo, mpaka leo inawezekana angekuwa anaishi maisha yale yale.
Ulimpushi sana, nimekuelewa. Nimekuelewa. Kwa sababu alishazoea afu anaona poa. Baada ya wiki mbili mlipata room.
Tulipata room sasa tulilolipata. Room tulilolipata choo hichi hapa, sisi tumepata hapa pembeni.
Mitaa gani?
Kimara hiyo hiyo.
Shingapi chumba?
Chumba ilikuwa ni 35,000.
Hivi target kichwani Denasseh anaenda kuimba, anaenda kutafuta kazi.
Yaani kikubwa mimi nilikuwa niko tayari kukabiliana na chochote ninachokiona mbele.
Kitakachotokea mbele.
Yeah. Umeona? Target kubwa ni hiyo. Chochote kitacho, lakini ile nenda nenda beach ile ndio ilikuja kunisogeza sasa, nikagundua hawa ndo wanamuziki, ngoja nianze kunyoka nao. Nilichukua namba za washikaji wote wanaoimba imba baharini pale.
Wale watu wanaokuta baharini pale na wewe una umo.
Na mimi nikimkuta wewe mwenyewe naimba, ila sasa naogopa sasa ile kuanza kuimba imba tena ile.
Nimekuelewa, watu wataniona mieyusho.
Ili kuanza kutafuta mazoea.
Ulibahatika kukutana na kina nani kipindi kile kule?
Kwa kipindi kile kule wengi nilokutana nao walikuwa yani ni wauni nao walikuwa wanatoka,
Wanawana tu. Nimekuelewa nao wana dream zao.
yeah, wanatoka mkoa wanakuja kule wananili. Wanakuja kufanya mambo yao one time.
Okay.
Sasa ndo akili pale ikaja, na nyimbo ngoja nianze kupeleka media.
Ulijiongeza tu.
Nikaingia library nikabani CD za kutosha. Kuna mshikaji mmoja nilikutana naye anaitwa Digitali. Kuna kituo kimoja tulikuwa tumeenda pale cha redio alikuwa anaitwa Digitali. Sasa bado ilikuwa inanipa stress kwa sababu yule jamaa nilivyomkuta jamaa ni star kabisa ukimuona. Ana muonekano ashafuga madread, yani anavutia.
Nimekuelewa. Mnyamwezi.
Alafu mimi nimetoka huko yani sielewi. Na ya kwanza nishanyoa upala, yani na upala wangu.
Kuna muda unataka ujikatae wewe mwenyewe, yani karibu unajikataa yani.
Yani nikijiangalia hivi, yani kumsogelea yule mshikaji namuogopa, hajatoka, ni underground. Ndio maana Dar es Salaam kuna mtu unaweza kaenda at the same time ukakutana na raia wa kawaida lakini kama msanii.
Star!
Yani ukimuona unasema huyu ni msanii, lakini kadri unavyozidi kumjua, mbona hii sura sijui? Sio, hamna mtu. Yule muone kwa ametokea zake huko Manyara, alikuwa anaitwa Digitali. Yule mshikaji Baadaye mimi lengo langu ni nini? Mimi nataka nionane na huyu jamaa, anaonekana lazima hawa jamaa watakuwa wanafahamiana nao hawa.
Anawajua.
Nikamfuata. Nikajitambulisha, bana mimi naitwa Denasseh. Nimekuja hapa nina ngoma yangu. Tunafanyaje kupeleka? Sema mwenyewe nina ngoma.
Nimekutana.
Akaniuliza umerekodia wapi? Tunduma. Yeye akaniambia nimerekodia kwa Mazuu.
Umeona tofauti hiyo? Tunduma na Mazuu.
Bwana mwili ulinisisimka vibaya mno, nikasema mama yangu, nafanyaje mimi?
Kaona
Na Mazuu alikuwa wa moto kipindi hicho.
kipindi hiyo nakumbuka uendi kwa Mazuu kirahisi rahisi.
Alikuwa wa moto mno. Sasa nafikiri nasema hapa nafanyaje sasa? Jamaa akaniambia tuone ngoma yako. Alivyoona ile ngoma yangu alicheka sana. Akacheka. Mimi mara nyingi huwa sehemu yenyewe najua ninachokihitaji. Huwa mimi nakuwaga mnyonge siku zote.
Yani kama fresh.
Nikakubali tu nikasema bana, ukipata time naomba tuende wote kwa Mazuu pia. Mwenyewe nawishi kwenda kwa Mazuu. Akaniambia wewe fresh tunaye, kwa sababu alikuwa mgeni mgeni, naye akawa anatamani kupata company. Sasa ila yeye Dar es Salaam anajua vizuri.
Ah, mbona anapajua. Okay.
Kwa hiyo kunipata mimi naye ikawa kama bahati sasa.
Mmekuwa wana wawili.
Wawili kwanza tukamuona yule nanili nyimbo zangu mimi waliponisikilizisha mimi wakasema nyimbo mbaya.
Hawakukopesha wala nini?
Nyimbo mbaya. Kuna jamaa mmoja, yule jamaa sio anaitwa nani? Bonge bonge, akaniambia nyimbo mbaya. Mshikaji kusikiliza nyimbo yake imepita.
Fresh.
Ana nyimbo yake moja ilikuwa nzuri sana, ilikuwa inaitwa MV Mapenzi. Naikumbuka mpaka leo ile nyimbo, kwa sababu nilikuja ilibidi nimuombe ile nyimbo ndio naisikiliza kila siku.
Ili ujue huu uzuri anaosifiwa mwana ni nini, hebu nikasikilize kidogo.
Tukapata bahati hiyo, akanipeleka kwa Mazuu, akanitambulisha na watu pale, kunitambulisha tambulisha. Mazuu akakubali. Mimi nilikuwa sina hela. Nakumbuka nilikuwa na laki. Ilibidi nimpige mzinga jamaa 50,000. Mazuu akaniambia mimi nitakurekodia kwa 100,000 na 50,000.
150.
Lete hiyo hela na unaifanya naye ngoma ufanye na yeye. Kipindi hicho alikuwepo Maximizer.
Maximizer ndo anaenda enda, nimeelewa.
Yeah, Maximizer ngoma yake ya kwanza kufanya iliyofanya vizuri ilikuwa ni ya kwangu mimi.
Haiwezekani.
Ya kwanza naye alikuwa akiniona na mimi anaona kama yeye Mungu amekuja na mimi kama
Mmekutana kama mmetoana wote. Ilikuwa inaitwaje?
ilikuwa inaitwa Rangi Yako.
Rangi Yako.
Naam.
Ambayo alipiga mwenyewe. Ilienda radio na ikasikika fresh.
Alipiga, ilienda radio na ilibahatika, ilisikika sikika baadhi ya sehemu, lakini mimi nilikuwa sijulikani. Yaani ngoma ilienda,
Ah, mna mtu anajua. Afu hujulikani.
ngoma ilienda mimi sijulikani. Kila kona ukiangalia huku na huku, yani ngoma inaenda huku, mara unakuta ngoma imeandikwa Waitoni. Unaenda huku unakuta
Yaani ilimradi tu.
hivyo watu walikuwa wanaipenda nyimbo lakini msanii hawamjui. Ila ni nyimbo ambayo nilikuwa nikifika sehemu nikiimba watu unakuta watakuja. Ah, ndio huyo aliyeimba. Ilinipa credit kidogo kwa watu wangu wale ambao wananijua, lakini mimi nilikuwa sifahamiki. Na before mimi nishakutafuta sana Edo.
Hapo sasa unapambana, nitakutanaje na bro?
Yaani simu zangu zishaita nyingi sana kwako, lakini nilikuwa sipati nafasi ya kukutana na wewe pia.
Ya kwamba bwana sasa tunafanya sasa, nimekuelewa.
Ubize.
Hapo uko da, lakini bado feelings za kwamba nifanye huku bado.
Nahangaika, ishapiga sana simu. Lakini wapi?
Nimeelewa. Nini kilifuata?
Kilichofuata nilienda, maisha yalizidi kuwa magumu. Kwa sababu unapokuwa unakaa sehemu
Kwa nini ufikiri kurudi nyumbani di? Yaani kwa nini hutaki kurudi nyumbani?
Dar es Salaam bana, mimi nashindwa kuielezea.
Jini, kuna shetani.
Nashindwa kuielezea. Mimi kutoka Dar es Salaam tu ni mzee alining'oa kule.
Ila vinginevyo ulikuwa urudi.
Nisingerudi walai kabisa. Kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka nikawa nimepata bahati, maana Mr. T, kuna mshikaji nilisoma naye Lubala hiyo Tukuyu. Alikuwa na ukaribu na jamaa wake ambaye anafanya kazi na Mr. T Touch, walitoka naye Songea. Alikuja akaenda kunilinki na Mr. T. Mr. T kipindi hicho na yeye hana studio. Anaishi kwa Nei Kimara. Kwa nikawa naenda pale, nakumbuka mara ya kwanza tunagonga beat yenyewe, tumegonga na Mr. T, amenipa beat, tumegonga kwa Devi Makodi. Devi Makodi mwenyewe alikuwa yuko shule. Kwa kaenda kanigongea beat pale na kwenda kufanya vocal, nikaenda kufanya pale pale. Ushikaji na Mr. T ndio ukaanza. Wakafungua Free Nation. Kwa sisi ndio tukawa pale kama wasanii wa Free Nation.
Wa mwanzo mwanzo wale.
Yeah. Ndio maana baadaye hata kujuana na Nei haikuleta ugumu.
Nimekuelewa. Mwana kitambo, yale anajua hustling zetu. Anajua hustling zetu kama toka kitambo.
Anajua tunaenda vipi, tunaenda vipi, na namshukuru Mwenyezi Mungu, ilifika time mwenyewe Nei alikuja akanielewa. Ilifika time mimi nisipokuwepo Nei arekodi. Yani tunakuwepo kuwepo pale. Denasseh uko wapi?
Bwana, tusiane tiane maneno kidogo.
Ingia. Melody kali kidogo.
Kali bana brother, tunaweka.
Tunafanyaje?
Lakini mimi sijapata time hiyo ya kuwa naye karibu wala kufikiria kama kuna siku nitakuja kufanya naye kazi.
Nakuelewa. Nakusoma. Tulienda maisha yale da kwa muda gani?
Yale maisha takriban ni kama miaka 2.
Miwili.
Yeah.
Hakuna unafudi.
Sioni, yani unapata kuna watu wanakuja pale wanakutrust, wanakubali uwezo, wengine wanakuja wanakukatisha tamaa kabisa. Unajua nini? Hamna kitu hapa.
Mwanangu, nenda home tu. By the way, bado tunakaa na mwanetu mitaa ile ile au tulishift kwa yule mwana?
Yule wa Kimara.
Tulikuwa tunakaa pale pale.
Nilivyokaa naye pale, nimekaa naye kama nimekaa muda fulani, nikamwambia bana, mimi hichi chumba nimekichoka. Inabidi tufanye juu chini tutafute chumba kingine kwa sababu mimi nilijiongeza. Kuna mwanangu nikuja nikakutana naye alikuwa anaitwa Doni. Yeye alikuwa tayari ameshikashika viela. Alinipenda tu automatically. Akaniambia mwanangu, mimi nakubali, afu nishakufuatilia kazi zako, unajua sana, mimi naomba tuwe tuna hang pamoja. Yeye alikuwa anapenda tu kuhang na wasanii.
Nimekuelewa.
Akaniambia, mimi nikamwambia baridi, hamna shida. Tutaenda pamoja. Kwa kila sehemu anayoenda tunaenda naye. Akafungua ofisi Mwenge. Alitoa kodi ya kwanza. Ya pili tukawa tuna share. Mimi nikapata idea, nikaenda kununua kompyuta Kariakoo. Nikaweka nje kama library. Na speaker.
Pale pale maeneo.
Pale pale kwenye ofisi yake ile. Nikaweka kabla tujaanza sasa kushare.